4:9 hadi 31. Nitasoma mistari michache alafu tutaendelea hii mingine tutaikuta kwenye ufafanuzi. Nasema Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yao yote na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahiroti kubali Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilo kuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Ongozwa na kichwa kinachosema kwa Mungu kuna ulinzi. Kwa Mungu kuna ulinzi. Mungu anawaokoa wana wa Israeli kutoka katika maadui zake wawili kwa wakati huo. Adui wa kwanza aliyokuwepo pale ilikuwa ni bahari iliyojaa maji, lakini wa pili walikuwa ni Wamisri. Wakiangalia wanaona Wamisri wana silaha, wakiangalia mbele wanaona bahari iliyojaa maji. Kwa hiyo wao walizungukwa na mauti. Kwa hiyo walichokuwa wanakiona mbele yao, walikuwa wanaona mauti mbele yao. Walikuwa waoni njia nyingine ya kutoka, ila walikuwa wanaona mauti. Mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui wenye silaha na wamejipanga kuwamaliza. Wao hawana chochote ambacho walikuwa nacho zaidi, walikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kichwa chetu kinasema kwa Mungu kuna ulinzi. Sasa kwa sababu watu hawa walikuwa wanamtumaini Mungu, waliweka tumaini lao kwa Mungu pamoja na hofu walioipata baada ya kuona mazingira ya mauti, waliingiza hofu kama wanadamu. Pamoja na hofu walioingiza, kwa kuwa walikuwa na Musa ambaye pia alikuwa akimtumaini Mungu na kumwangalia Mungu, anawatia moyo, anawaambia kwamba ninyi simameni tu, hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena, simameni tu muone wokovu wa Mungu katika maisha yenu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa Mungu mwenyewe alijidhihirisha katikati yao, alijidhihirisha katikati yao, na kweli wakaona wokovu wa Mungu, wakaona miujiza ya Mungu, wakaona matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu aliyatenda katika maisha yao kwa wakati ule. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya. Kwa hiyo Musa akawa anamlilia Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli waliona kwamba sisi tumeletwa hapa ili tufe, na tunakufa kwa sababu mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui, hatuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya. Lakini Musa anawatia moyo, anawaambia nyie simameni tu, yaani watulie kwa Bwana, wamwamini Mungu, wamtumaini Mungu, maana Mungu atafanya njia. Na Musa ndipo anamlilia Bwana, na Bwana anamwambia usinililie mimi, waambie wasonge mbele, waendelee mbele. Na pia mstari wa 16 anamwambia, nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kugawanya na kuyagawanya, nao wana wa Israeli wapite kati ya bahari katika nchi kavu. Mungu sasa anaonyesha muujiza wake, anamwambia anyanyue mkono wake ili bahari ipate kugawanyika, patokee nchi kavu, na wana wa Israeli wapite katikati ya nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia kwa kuwafuatilia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa kuwa jeshi lote, Kwa magari na magari yake na kwa wapanda farasi wake, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika somo hili? Tunajifunza kuweka tumaini letu kwa Mungu na kumwamini Mungu peke yake. Haijalishi kwamba unapita katika eneo gani ligumu la maisha yako. Pengine unapita katika bahari iliyojaa maji, huoni njia ya kutokea, huoni mahali pa kukimbilia. Hata wakati mwingine amani imetoweka na umefika mahali pa kukata tamaa. Mungu yupo kwa ajili yako, yuko kwa ajili ya kukuondolea hiyo bahari iliyokuzunguka, yuko kwa ajili ya kukuondolea hayo mateso, yuko kwa ajili ya kukuondoa hapo ambapo umeona ni mwisho wa akili yako, yuko kwa ajili ya kufanya njia nyingine tena, kama alivyofanya njia kavu katikati ya bahari, Wamisri wakapata kupita, nao walisi wanakufa katika bahari. Na Mungu huyo huyo yuko leo kutengeneza njia nyingine ya kutoka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaponya wana wa Israeli na mkono wake kutoka mauti ya maji, lakini kutoka mauti ya maadui zake akaweza kuwaokoa na wakaweza kuwa salama. Na Mungu anasema kwamba yeye anataka ajitwalie utukufu tu, kwa kuwa Wamisri walifikiri kwamba Mungu ambaye wanamtumikia wana wa Israeli sio kitu. Mungu akataka kujidhihirisha ukuu wake. Na Mungu huyo huyo aliyewaponya wale wa Israeli katikati ya mikono ya maadui zao, bado anaweza kukuponya katikati ya maadui zako waliokuzunguka. Haleluya. Anachohitaji ni wewe tu utambue kwamba kwa Mungu kuna ulinzi. Uweke tumaini lako kwake, uweke imani yako kwake, uweke kazi zako kwake, uweke maisha yako kwake, yeye atakuponya tu. Mauti ambao walikuwa wameandaliwa, mauti ambayo ilikuwa imewatisha, roho ya mauti ambayo ilikuwa imewavaa, hofu ya mauti iliyowavaa, baada ya kuona hapa hakuna kingine chochote, bado Mungu anatengeneza njia na anawaponya. Maji ya bahari ilibeba mauti, lakini silaha walizobeba maadui zao ilibeba mauti. Ila kwa mkono wa Mungu ambaye anaokoa, kwa mkono wa Mungu ambaye ni mlinzi, aliweza kuwaokoa na kuwaponya. Na mkono huo wa Mungu utakuokoa na kukuponya katikati ya maadui zako wote, katikati ya vita vya mauti, katikati ya mipango ya adui iliyopangwa na ajali, katikati ya mauti za ghafla na kila kilichotengenezwa kwenye maisha yako. Mwamini Mungu tu, maana yeye anaweza kuondoa kila mtego ambaye adui ameuachilia kwa ajili yako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu akapotea. Hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu asiuone mkono wa Mungu. Hakuna aliyewahi kukaa na kumwamini Mungu na kumuishia Mungu, Mungu asimpiganie na kumtetea. Ni wewe uamue kufanya maamuzi yako sasa, ili mkono wa Mungu utembee pamoja nawe, ulinzi wa Mungu utembee pamoja nawe. Pale unakopita kwenye magumu, ulinzi wa Mungu kufunike na kukuzingira. Hilo ndilo ambalo tunaambiwa siku ya leo. Tutamani kutembea katika ulinzi wa Mungu na mkono wa Mungu kwa ajili ya ulinzi wake katikati ya maadui zetu. Amen.